Fahamu kwamba kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Haji Manara kutojihusisha na masuala ya mpira kwa miaka 2 na jumla ya faini ya shilingi milioni 20. Lakini jana katika siku ya wananchi Haji Manara alitokea kama surprise. Lakini leo asubuhi mapema sekretariat ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi na aliyekuwa afisa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia Haji Manara miaka 2 kutojihusisha na masuala au na shughuli zozote za kimpira wa miguu, yani football related activity hapa Tanzania, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amewapelekea mashtaka hayo walalamikiwa na watapewa mashtaka ya mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamejenga hoja juu ya kile ambacho kimefanywa jana na Manara katika siku ya wananchi, au sio? Mdau wa soka Julius Mtatiro ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru hakusita kutoa maoni yake hapo jana akiwa anafuatilia Mwananchi Day, ambapo gumzo mojawapo ni Haji Manara kuingia uwanjani na kutambulisha wachezaji wakati amefungiwa kujihusisha na soka kwa miaka 2. DC Mtatiro ambaye ni mfuatiliaji mkubwa wa soka alijibu kwenye comments baadhi ya watu waliokuwa wakihoji uhalali wa Manara kuingia uwanjani na kusema kisheria hakuna kosa alilotenda Haji Manara. DC Mtatiro alisema kisheria hakuna kosa alilotenda Haji Manara. Hapo uwanjani kumekuwa na mambo mawili. La kwanza ni sherehe ya Yanga inayosimamiwa na Yanga kama klabu, halafu kuna mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga na Vipers ambayo inasimamiwa na TFF. Tukio alilosimamia Haji Manara la kutambulisha wachezaji na kusherekea halimo kwenye masuala yanayosimamiwa na TFF, CAF au FIFA na kadhalika. Ndiyo maana baada ya kusherekea Haji Manara aliondoka uwanjani ili kuendelea na kifungo chake alichopewa na TFF. Haya yalikuwa ni maoni ya Julius Mtatiro ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru. Wewe kama shabiki wa soka la Bongo, nini maoni yako juu ya kile ambacho alikifanya Haji Manara katika uwanja wa Mkapa siku ya jana kwenye Yanga Day? Drop comment yako sehemu ya comment, nitaipitia tuone nini maoni yako.